Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Nikuombe uende YouTube, andika Bishop Mpemba halafu subscribe, kwa sababu kuna mafundisho mengine hautaweza kuyapata kwa njia kama hii. Nazungumza kitu gani katika siku ya leo? Mungu anasema kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 6, anazungumza, anasema ya kwamba unapokuwa unatoa sadaka, unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue kile ambacho mkono wako wa kulia unachofanya. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu anasema ni lazima ufanye mambo kwa siri, ufanye mambo kwa siri. Na anasema hivyo akimaanisha ya kwamba utakapofanya kwa siri kuna faida ambayo utaipata. Na alipozungumza habari ya sadaka kwenye hicho kitabu cha Mathayo sura ya 6, alimaanisha si sadaka hii tunayotoa kanisani. Alimaanisha sadaka ya kuwasaidia masikini na watu wenye mahitaji, ndiyo maana yake. Na kwa hiyo unapotoa sadaka hiyo, unaposaidia masikini na mtu mwenye mahitaji, anasema ya kwamba mkono wako wa kushoto usijue kile ambacho mkono wa kulia unachofanya. Kwa lugha nyepesi ni kwamba anataka utoaji wako uweze kuwa wa siri, wa sirini. Lakini hapo kuna bahati mbaya. Bahati mbaya ni kwamba tunapokuwa tunatoa, ghafla bin vu unaanza kutangaza, unaanza kuambia watu, kama sio mimi yule ndugu asingefanikiwa, kama sio mimi, kama sio mimi. Na hapo ndipo kuna shida, kwa sababu tunakosa kile ambacho Mungu pia amesema. Mungu anasema ya kwamba unapomsaidia masikini unamkopesha Mungu, naye Mungu atalipa. Oh, glory be to God. Mungu anasema ya kwamba unapomsaidia masikini au unapomsaidia mtu mwenye mahitaji ni kwamba unamkopesha Mungu na Mungu atalipa. Sasa uone kitu cha ajabu hapa. Kuna mtu katika Biblia ambaye yeye alikuwa na kawaida ya kusaidia wenye mahitaji, kusaidia maskini. Anaitwa Kornelio. Huyu alikuwa ni mchaji Mungu na alikuwa akiwapa masikini, watu wenye mahitaji, misaada ya sadaka. Sadaka ile ambayo ni sadaka ya kusaidia watu wenye mahitaji. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba ikafika wakati zile sadaka zikafika mbinguni na zikaanza kufanya fujo mbinguni, mpaka Mungu aka take notice. Mungu akaangalia, nani huyu? Mbona sadaka zake zimefika? Akamgundua ni Kornelio. Kila ambacho Mungu alifanya ni kwamba akatuma mtumishi wake anaitwa Petro kwenda kuongea naye habari za uzima, na matokeo yake ni kwamba huyu ndugu akafutiwa jina lake kwenye kitabu cha kwenda Jehanamu, akaandikwa jina kwenye kitabu cha uzima kwa sababu ya zile sadaka za kwake. Oh, glory be to God. Na sio hivyo tu, yuko mtu mwingine anaitwa nani? Anaitwa Tabitha au anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa na tabia ya kuwasaidia watu wenye shida, wajane, unasikia, watu ambao wana shida, watu mbalimbali wenye shida, alikuwa akiwapatia sadaka zake. Ikafika wakati mama huyu Dorcas akafa. Alipokufa, kile ambacho Mungu alifanya baada ya kuona zile sadaka ambazo alikuwa akitoa kuwasaidia maskini na watu wenye mahitaji, akatuma mtumishi wa Mungu anaitwa Petro tena. Petro akafika kwa yule mama aliyekuwa amefariki. Kilichotokea ni kwamba Petro akatumiwa na Mungu akamfufua yule mama akawa mzima, na mji wote wakamuona mama Dorcas. Kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka yake ilimsaidia. Sasa wewe shida yako ni kwamba kila ukisaidia lazima upige panda. Unapiga panda mpaka inafika leo, katika siku za leo, mtu hata akitoa mbuzi tu kuwapelekea watoto yatima, nakwambia hivi, utashangaa kila gazeti sura yake na mbuzi wake, amesaidia yatima. Sasa hiyo kitu gani? Yaani wewe unataka tu, yani sisi tufike point tujue ya kwamba wale watoto wale katika hii siku ya Idi au siku ile ya Pasaka na Krismasi, nyama zile walizokula ni za kwako. Sasa tukikusifia wewe, maanake thawabu ile ya Mungu huipati. Lakini unapokuwa ukitoa ukijua kabisa kwamba ni Mungu unamtolea, nikwambia Mungu atalipa, kwa sababu imeandikwa ya kwamba unaposaidia mwenye mahitaji masikini unamkopesha Mungu na Mungu atalipa. Sasa unaweza kusema, oh, mimi sina mahitaji. Sikiliza, mwanadamu yeyote kwa wakati fulani itafika pointi utaingia katika uhitaji fulani. Yaani hata kama wewe ni mwanasiasa unagombea ubunge au cheo fulani, itafika wakati utahitaji watu wengine wakusaidie kwa sababu ya ile influence waliokuwa nayo. Watatoa muda wao, hiyo ni sadaka. Watatumia ule ushawishi wao, ni sadaka wanakupa wewe ili uweze kushinda katika nafasi ile. Kwa hiyo kila mtu kwa wakati wowote, hata kama una pesa kiasi gani, itafika wakati ambapo unahitaji watu wengine wakusaidie. Wametoa sadaka. Sasa ukishatoa sadaka kumsaidia mtu, usipige panda, unamkosea Mungu na hapo unakosa kupata thawabu ambayo Mungu ameikusudia.
Kornelio alipotoa, Mungu akamuona, akamfuta jina lake kwenye kitabu cha Jehanamu, akaandika jina lake kwenye kitabu cha uzima. Dorcas huyu mama alipotoa kwa uaminifu kimya kimya, Mungu akaona ile sadaka. Kilichotokea ni kwamba hata alipokuwa amekufa, Mungu akasababisha mtumishi wake kwenda kumfufua. Maana yake ni kwamba unaweza ukapita katika shida fulani, lakini kama umekuwa ukitoa kimya kimya, kuna neema ya Mungu inateremka kukusaidia kukutoa katika shida, kwa sababu Mungu anasema unapomsaidia masikini unamkopesha Mungu na Mungu atalipa. Na Mungu akianza kulipa, hata maadui wakijipanga kiasi gani, utauona mkono wa Bwana katika nchi walio hai. Nimekusalimia, naitwa Bishop Mpemba. Kimbia moja kwa moja, andika fumbuamacholeo@gmail.com, alafu niambie umebarikiwaje. Barikiwa.